Mara nyingine tena tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu. Mimi nitazungumza machache ya usuli na utangulizi kufuatia kauli iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI siku chache zilizopita katika mkutano nanyi wanahabari pamoja na wahariri wa vyombo vya habari, ambapo pamoja na mambo mengine alisema kwamba kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, taratibu ambazo zinaendesha uchaguzi huu na utaratibu unaoendelea katika uchaguzi huu, akasema kwamba vyama vyote vya siasa 19 vilishirikishwa na kukubaliana katika hatua mbalimbali kuhusiana na hayo yanayoendelea. Niseme tu katika hatua hii ya awali kwamba kauli hiyo ya Waziri Mchengerwa ni kauli ya uongo, ni kauli ya upotoshaji ya kukiingiza chama cha Chadema kuwa kilikubaliana kikanuni, kiutaratibu, kiratiba na udhalimu, uovu, wizi na ukiukaji wa haki ulioendelea katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nitazungumza kuweka kumbukumbu sahihi tu kama sehemu ya usuli juu ya namna ambavyo maandalizi ya uchaguzi huu wa serikali ya mitaa yalifanyika kwa muktasari na hila ambazo zilikuwa zimepangwa katika hatua hizo na namna ambavyo Chadema tulizipinga hila hizo na njama hizo, lakini wakaamua kuendelea na maandalizi kwa utaratibu walioendelea nao. Hatua ya kwanza kabisa ambayo sisi kama chama tuliichukua kuhakikisha kwamba maandalizi ya uchaguzi huu yanakuwa huru na ya haki ni kuanza kuanzia mwaka 2021 kufanya madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi kwa njia mbalimbali. Makongamano katika hatua ya awali, baadaye tukaingia kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa mwaka mzima, baadaye tukafanya mikutano ya hadhara, baadaye tukafanya maandamano. Yote haya tukitaka kwamba kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyike marekebisho ya kikatiba na ya kisheria ya kuwezesha kuwe na uchaguzi huru na haki. Katika mazungumzo ya maridhiano hii tulishalisema huko nyuma, narudia tu kuweka kumbukumbu. Kati ya madai yetu ya msingi ilikuwa ni kutaka katiba mpya, tume huru, mfumo huru wa uchaguzi na hoja mahususi kabisa ya kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe tena na TAMISEMI bali usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Usitumie tena kanuni mbovu za uchaguzi bali utengenezewe mifumo huru na haki. Mazungumzo ya maridhiano yalipokwama tarehe 30 na 31 mwezi Mei mwaka 2023, tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2023, katibu mkuu wa chama kawaandikia barua waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, nakala kwa TAMISEMI, nakala kwa mamlaka zote zilizohusika juu ya mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Katika barua hii pamoja na viambatanisho vingine vya kukwamua mchakato wa katiba, tuliwasilisha mapendekezo mahususi ya marekebisho ya kikatiba na kisheria mahususi Kuwezesha uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa huru na haki. Tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2023. Mapendekezo haya hayakufanyiwa kazi kabisa na serikali, pamoja na kukumbusha kwa njia mbalimbali. Hatimaye, ili nikatishe tu kwa ufupi, serikali ikapeleka bungeni miswada mitatu ya sheria. Mswada wa tume huru iliyoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi ya udiwani, ubunge na urais, na mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Tukaipinga vile vile ile miswada mitatu. Tukaenda Dodoma bungeni, tukatoa maoni, maoni hayo yakapuuzwa, sheria mbovu zikapitishwa na rais akasaini. Tukapinga zile sheria, wakaendelea nazo. Lakini pamoja na ubovu wa sheria zilizopitishwa, katika sheria ya tume ya uchaguzi inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C, wakaingiza kipengele kinachosema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na tume ya uchaguzi kwa sheria itakayotungwa na bunge. Tukatarajia kwamba ingetungwa sheria ya kuondoa uchaguzi huu kusimamiwa na TAMISEMI. Haikutungwa sheria. Badala yake, tarehe 16 mwezi Juni mwaka wa 2024 tukaitwa Dodoma. Nimelazimika nizungumze mimi mwanzoni kabla ya mwenyekiti, kwa sababu vikao vyote hivi ambavyo nitavitaja kwa ufupi hapa nilihusika moja kwa moja kama mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo naweza kusema kwa hakika, sio kwa maneno ya kuambiwa, kwa maneno ya kushiriki moja kwa moja kwamba Waziri Mchengerwa anasema uongo. Tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2024 tukaitwa Dodoma kupitia rasimu ya kanuni za uchaguzi. Tukaenda na mimi niliongoza timu yetu iliyowakilisha chama. Tukapeleka maoni, maoni ya mdomo pamoja na maoni ya maandishi. Walijitahidi sana siku ile kujaribu kuvizuia vyombo vya habari visitoe ambacho katibu mkuu nilikizungumza kwa mdomo kwa niaba ya chama. Lakini bahati nzuri chombo kimoja cha habari kikatoa, pamoja na kuzuiwa na watu wa TAMISEMI, watu wa usalama, clip ya dakika 8 yenye kueleza maoni yetu tuliyowasilisha mbele yao. Clip ile mnaweza kuirejea kuthibitisha kwamba Waziri Mchengerwa ni muongo. Lakini kwa sababu amedanganya vile vile, tutarudia kutoa hadharani vile vile maoni yetu ya maandishi ambayo aliwasilisha hoja kwenye kanuni takribani maeneo 30 ya kanuni juu ya uozo na ubovu wa rasimu ya kanuni, na tulikataa. Hapa nitazungumza maeneo machache. Tuliweka msimamo tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2024 kwamba uchaguzi usisimamiwe na TAMISEMI bali usimamiwe na tume huru. Hatukubaliana nao TAMISEMI wakati wowote kwamba wasimamie uchaguzi, wamelazimisha. Pili, tuliweka msimamo kwamba daftari la kudumu la wapiga kura lenye picha ya watu za watu wapiga kura zenye majina ya wapiga kura, daftari la kudumu ndio litumike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa badala ya uandikishaji wa wapiga kura upya katika utaratibu mbovu usiokuwa na picha, usiokuwa na kadi za wapiga kura, usiokuwa na majina ulioko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakakataa hili nalo kwa sababu walikuwa tayari wana njama za kuja kuandikisha ovyo ovyo daftari la wapiga kura. Tatu, tuliweka msimamo kwamba wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji wasitumike kama wasimamizi wa uchaguzi, bali kupatikane watu huru wa kusimamia uchaguzi. Hili nalo likakataliwa. Tuliweka msimamo kwamba utaratibu waliopendekeza wa madasi, maafisa tawala wa wilaya na watumishi wa umma kuwa ndio washughulikiaji wa rufaa ni utaratibu ambao hautatenda haki kwenye rufaa. Tukasema uondolewe Badala yake kutengenezwe kamati huru za kushughulikia rufaa ambazo tulipendekeza kwa kina kwa maandishi ziwe na muundo upi. Mapendekezo haya yakakataliwa. Tuliweka msimamo huu utaratibu wa kuweka masharti ya wagombea, utata wa sijui shughuli halali za kumpatia mtu kipato ambayo inatumika kama mianya ya kuengua wagombea, zile taratibu zote ambazo zinatumika kuondoa wagombea badala ya sifa za msingi, tuliweka msimamo kwamba ziondolewe, wakalazimisha kwamba ziwepo. Tuliweka msimamo kinga ambayo waliziweka kwenye rasimu ya kanuni na zimebaki kwenye kanuni, kwamba wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wa kwenye vituo, wa kamati za rufaa, watumishi wa umma wanaohusika na uchaguzi, kwamba waliweka kinga wakifanya makosa yoyote ya kiuchaguzi wasishtakiwe, iwe kwa madai, iwe kwa jinai, iwe ni hatua za kiuongozi, iwe ni hatua za kinidhamu, iwe ni hatua za kiutawala, kwamba wanakinga kwa makosa wanayofanya au kwa mambo ambayo hawatafanya kinyume na kanuni. Tulisema hiyo kinga iondolewe kwa sababu itatumika kama mwanya kwenye kuhujumu uchaguzi, kupokea maelekezo haramu na kuhujumu uchaguzi. Wakalazimisha kinga hiyo ibaki. Orodha ya mambo ni mengi. Tuliweka msimamo kampeni ya uchaguzi isiwe wiki moja, muda wa kampeni uwe mpana zaidi, na tukapendekeza usiwe chini ya wiki tatu au wiki mbili. Wakakataa mapendekezo yote tuliyoyapendekeza, wakayakataa. Leo Waziri Mchengerwa anakuja anasema uongo hadharani kwamba Chadema ilikubaliana na utaratibu huu. Kaenda mbele zaidi, waziri baada ya kuwa wameyakataa hayo mapendekezo, tarehe 15 mwezi Agosti wakatoa ratiba ya uchaguzi na wakatoa mwongozo wa uchaguzi baada ya kuwa wametoa kanuni mwezi Julai. Walipotoa ile ratiba ya uchaguzi, kuna mambo ambayo tukayabaini kwamba yana nia mbaya katika mwongozo na katika ratiba ya uchaguzi, ukiondoa yale ya kanuni ambayo tayari walishakuwa na nia mbaya kuanzia mwanzoni. Tukashawishi na kusukuma sana kuwepo kikao cha mazungumzo. Tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2024 kukafanyika kikao ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambacho TAMISEMI walishiriki wakiwakilishwa na naibu waziri. Tulipofika kwenye kikao kile, bahati nzuri nilipewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya vyama pale, kutoa mapendekezo kuhusiana na matatizo tunayoyaona. Tulishayaona matatizo mengi kwenye kanuni, sasa matatizo tunayoona kwenye mwongozo na ratiba. Kati ya mambo ambayo tuliyasemea tarehe 18 mwezi Agosti ni swala la mwongozo uliotolewa uliokuwa unasema mgombea adhaminiwe na ngazi ya chini kabisa ya chama chake kama mwanya vile vile wa sehemu ya mapingamizi ya kuengua wagombea. Tukalikataa jambo hilo. Lakini la pili, ratiba ya uchaguzi ilikuwa inasema kwamba uchukuaji fomu, ratiba ya awali ulitangazwa kwamba uchukuaji fomu ungekuwa tarehe 1 peke yake Novemba. Tukawaambia hili ni kinyume cha kanuni na mnatengeneza mazingira ya siku hiyo moja CCM kupewa fomu, alafu ofisi kufungwa, alafu wagombea wa upinzani kukosa kabisa fomu. Tukasema utaratibu mwafaka unaotakiwa, uchukuaji fomu uanze tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi Novemba, urudishaji fomu ufanyike tarehe 1 mwezi Novemba mpaka tarehe 7 mwezi Novemba, ili tarehe 8 uteuzi ufanyike. Wakaahidi kwenye kikao hicho kwamba watakwenda kufanyia kazi hayo mambo. Hawakuyafanyia kazi. Wakaita kikao kingine ambacho kwa kweli ndio kikao cha mwisho Kati ya vyama na TAMISEMI na sisi Chadema tulishiriki na mimi binafsi nilikuwepo, kilifanyika Dodoma tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2024. Tukarudia tena waeleza matatizo yaliyokuwepo. Kikao hicho vile vile naibu waziri wa TAMISEMI alikuwepo. Wamekuja tena kusema uongo. Baada ya siku chache baada ya kikao hicho, TAMISEMI ikaandika barua na hatimaye TAMISEMI vile vile kupitia kwa Mchengerwa wakafanya mkutano wa waandishi wa habari kutangaza mabadiliko ya ratiba ya uchukuaji fomu na urudishaji. Wakatengeneza tatizo lingine jipya kabisa. Wakarudisha nyuma uchukuaji fomu kutoka tarehe 26, kutoka tarehe 1 Novemba peke yake ikawa tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba. Lakini kinyume kabisa na maoni na mapendekezo ya vyama, wakarudisha nyuma urudishaji fomu kutoka tarehe ya mwisho ya tarehe 7 Novemba ili uteuzi ufanyike tarehe 8, wakarudisha nyuma urudishaji fomu kuwa tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu ni tarehe 1 Novemba. Walifanya hivyo, na mimi naweza nikaisema hili waziwazi kabisa, sababu Dodoma tuliwaambia mmelazimisha kusimamia uchaguzi, tuelezeni timu inayosimamia uchaguzi ni ipi. Wakasema watatupa majina na timu nzima inayosimamia uchaguzi na namba zao za simu, na hawakufanya hivyo mpaka leo. Na hawakufanya hivyo kwa sababu taarifa nilizonazo mimi ni kwamba uchaguzi huu unaoitwa unasimamiwa na TAMISEMI, ukiondoa Waziri Mchengerwa ambao ni msimamizi mkuu, kuna timu inayosimamia uchaguzi ya TAMISEMI. Timu hiyo haihusishi tu maafisa wa TAMISEMI peke yake, inahusisha maofisa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, maofisa waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kuna watumishi wa idara ya usalama wa taifa wamo sehemu ya hiyo timu. Na kimsingi iliamuliwa kimkakati kwamba uchaguzi, urudishaji fomu uishe tarehe 1 ili wapate muda wa kuzikusanya fomu kutoka kwa wasimamizi kwenye vijiji, kwenye mitaa, ili wakae vikao vya kiwilaya, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa usalama wa wilaya, maafisa tawala wa wilaya, ule mfumo waweze kutoa maelekezo kwamba kata wagombea hawa, engua wagombea hawa, ondoa wagombea hawa wa upinzani. Ile wiki moja ikawa ni wiki ya kuenguaengua watu, kuondoa watu, maelekezo ya namna ya kushughulika na tarehe 8, 9 na 10 kimsingi yalitolewa kwenye ile wiki moja kuanzia tarehe 1 kwa kina zaidi, ukiondoa maelekezo ya awali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Nihitimishe kwa sababu kimsingi mwenyekiti ndio mzungumzaji wetu mkuu. Mimi nimesema tu usuli kwa sababu ya waziri kusema uongo. Sisi Chadema hatujakubaliana na TAMISEMI katika hatua yoyote juu ya huu utaratibu mbovu wa usimamizi wa uchaguzi. Kwanza, uchaguzi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI. Pili, uchaguzi kusimamiwa na kanuni mbovu na mbaya ambazo tulizolea maoni. Tatu, kutolewa kwa miongozo yenye matatizo, kutolewa kwa ratiba mbaya ya uchaguzi, na hatimaye usimamizi wa uchaguzi kwa ujumla wake kusimamiwa na watu wasiokuwa huru waliofanya engua engua ya wagombea katika maeneo mbalimbali ya nchi na ubovu mkubwa katika uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo huo ni utangulizi tu. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, ningeomba sasa kwa heshima na taadhima niweze kumkaribisha mwenyekiti wa chama, lakini nasisitiza tu kwamba waziri wa TAMISEMI amesema uongo. Chadema sio sehemu ya vyama 19 vilivyokubaliana na huo utaratibu mbovu wa kiuchaguzi unaoendelea. Asanteni sana.